Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum, mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Upashanaji Media ama U Media. Karibu katika Upashanaji Habari, tuendelee kushirikishana habari njema kwa sifa na utukufu wake Mwenyezi Mungu, na tuendelee katika mwendelezo wa sehemu za jumbe zilizotoka katika homilia ya askofu wa jimbo Katoliki la Shinyanga Mhashamu Liberatus Sangu aliyoitoa wakati wa hitimisho la matembezi ya sanamu ya Mama Bikira Maria wa Fatima jimboni Mbeya, baada ya kutembea majimbo mbalimbali Tanzania akiwa amebeba ujumbe mzito wa kuombea amani Tanzania na dunia kwa ujumla. Baki nami tusafiri sote katika mfululizo wa dondoo zilizotoka kwa Baba Askofu Sangu. Leo katika ujumbe wake Baba Askofu amewaacha hoi kidogo wa Kristo alipozungumzia ishu ya Adamu na Eva hadi kupelekea kulitafuna tunda pale katika bustani ya Edeni, akilihusisha sakata hili na Wachina na Wazungu kwa namna gani? Endelea kukaa online. Ikumbukwe Askofu Sangu ameyasema hayo Oktoba 4, 2023 wakati wa hitimisho la matembezi ya Mama Bikira Maria na ufunguzi wa misa ya hija ya utume wa Fatima kitaifa iliyofanyika Kanisa Kuu la Kiaskofu la Mtakatifu Antonio Padua, parokia ya Mbeya mjini, Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya. Nikukumbushe umuhimu wa kusubscribe, kushare, kulike na kucomment, na niwashukuru sana kwa wale wapendwa ambao mmeshapita lakini mnaendelea kuwashirikisha wengine katika mitandao mingine mbalimbali ya kijamii ili tuweze kutenda kwa sifa na utukufu wake Mwenyezi Mungu. Karibu.
Kama watoto wa Mama Bikira Maria, tunaalikwa kuishi fadhila zake, kwa namna pekee fadhila ya unyenyekevu. Ni jambo ambalo wazazi wetu wa kwanza, kama tulivyo katika somo la kwanza, walishindwa unyenyekevu. Na unyenyekevu vinaenda pamoja na utii. Ni fadhila, wanasema ni lila na fila, havitengamani. Mtu mnyenyekevu daima ni mtii. Mtu mtii ni mnyenyekevu. Mwenye kiburi sio mtii wala sio mnyenyekevu. Mama Maria ni mnyenyekevu. Alipopashwa habari kwamba atakuwa mama wa Mungu, angekuwa ni mama wa siku hizi, angekuwa anatembea na kichwa juu hivi. Mimi ndio mama wa Yesu. Mimi ndio yeye anafanya miujiza yule, ndio mtoto wangu yule. Mama Bikira Maria alisema, mimi ndimi mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Unyenyekevu. Na unyenyekevu maana yake kwa ufupi tu ni kujikubali jinsi ulivyo na kukataa jinsi usivyo. Ndio unyenyekevu. Ndio unyenyekevu. Adam aliulizwa na Mungu, vipi umekula yale matunda ya mti? Badala ya kusema ndio, akasema huyu mwanamke uliyenipatia ndiye amesababisha hayo. Kumbe kosa nampelekea nani? Mungu. Kwamba ni wewe mwenyewe ndio ulifanya mambo hayo kwa kumleta huyu mama. Na Eva vile vile akasema vile vile, nyoka. Nyoka ndiye amefanya mambo hayo. Mungu hakumuuliza nyoka kwa sababu nyoka ni uovu, ndio shetani mwenyewe. Hakumuuliza. Kwa hiyo wangekubali kwa unyenyekevu, labda pengine tungekuwa tofauti kabisa. Ningesema ndio, nimekula, nimekosa utii. Wangejikubali kwamba wamekosea Mwenyezi Mungu. Sisi katika kuishi kwetu tuige fadhila hii ya Mama Bikira Maria katika nyanja zote, unyenyekevu. Mtu mnyenyekevu ni mtii vile vile. Watu wanasema labda Adamu na Eva wangekuwa Wachina, badala ya kula tunda wangemla ile nyoka. Nadhani tungekuwa salama sana. Sasa walikuwa ni wazungu, wakala matunda. Wachina wangemla ile nyoka, tungekuwa salama mpaka siku ile. Mama Maria, mama wa wote, tusali leo kuomba fadhila hii istawi katika maisha yetu, ili tuweze kufanya toba ya kweli ni kutupeleka katika kuwa watakatifu kama Mama Bikira Maria, na kama wito wetu ulivyo kwamba mtakuwa watakatifu kama Mimi Mungu wenu ilivyo mtakatifu. Mama Bikira Maria, mama wa wote, tumsifu Yesu Kristo.
Sadakta kabisa. Ni matumaini yangu tumeweza kushirikishana vema ujumbe kutoka katika homilia ya Mhashamu Baba Askofu Liberatus Sangu wa Jimbo Katoliki la Shinyanga, na ninaamini umefarijika na ujumbe umezama kupitia na kufurahi pia. Basi sina la ziada, bali nitakuwa mchoyo wa fadhila endapo sintoendelea kukushukuru kwa kusubscribe, kushare katika mitandao mingine ya kijamii, ili na wengine waweze kuwezesha utume huu wa upashanaji habari kupitia U Media ama Upashanaji Media. Lakini pia nikushukuru wewe kwa kuendelea kusubscribe na kuacha komenti zako, tukishirikishana kwa kuelimishana, kwa kukubaliana, kwa kutokukubaliana, na hatimaye tuweze kufikia utukufu wa Mwenyezi Mungu. Kumbuka ulikuwa nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Asante na kwaheri.